Wa dini wanatakiwa waheshimiwe kama ni safu katika safu za uongozi wa nchi, waheshimiwe, wasikilizwe, sio watumiwe, wasikilizwe, sio kutumika au kutumiwa.
Sio kutumika, sio chawa.
Sio.
Kwenye nafasi yako sasa kwenye sura ya umewasaidia mashehe wangapi ambao pia wamekuwa wakipata shida au wakikamatwa na nini mpaka hivi sasa?
Kwa kweli taasisi hii ya Shura ya Maimam ni taasisi kongwe na ni taasisi ambayo imefanya kazi kubwa, kazi ya kutoa huduma za kielimu, yani kuwafanya umma, sio umma wa Waislamu tu, hata umma mwingine kuweza kuelewa hali halisi ya mambo mbalimbali, iwe ni mambo ya kiuchumi, iwe ni mambo ya kisiasa na kadhalika. Inapofikia wakati wa siasa, Shura ya Maimam ndio huwa tunatoa mwongozo. Tunatoa mwongozo ambao baada ya kufanya utafiti na kuwashirikisha wataalamu mbalimbali wa namna bora ya kundi hili la jamii ya Kiislamu linavyoweza likashiriki katika siasa. Baada ya ule utafiti huwa tunafanya hivyo kwa miaka mingi toka vyama vingi tulipoingia mwaka 92 mpaka leo hii. Lakini tumekuwa tunatoa misaada ya kisheria. Kwa mfano katika hilo swala lako, Waislamu walipata matatizo wengi sana kwa zaidi ya miaka 10. Shura ya Maimam ndio imekuwa inapeleka huduma za kisheria. Tunapeleka mawakili mahakamani wengi, mawakili zaidi ya 7, 8, 9 kwa muda wa zaidi ya miaka 10. Na katika Waislamu wengi walipata matatizo bara na visiwani. Yani katika huduma hiyo tumefanikiwa sana kuwatoa. Hapa Dar es Salaam kulikuwa kuna watu zaidi ya 200 mashehe walikuwa wamekamatwa
Kwa kesi mbalimbali.
kwa kesi mbalimbali ambazo wamepewa hizi kwamba sijui nyinyi ni magaidi na kadhalika. Lakini mpaka leo tunapozungumza wamebakia 64. Lakini kazi yote kubwa imefanyika na Shura ya Maimam. Wako baadhi, asante sana.
Hongereni sana.
Wako baadhi ambao wamefungwa, lakini kuna wengi ambao pia wameweza kutoka kwa hii huduma ya wanasheria. Lakini pia hata familia zile za watu ambao wamefikwa na madhara mengi, Shura ya Maimam imekuwa ikisimama kuwatetea familia zao. Na juzi hapa tulikuwa na mgonjwa ambaye shekhe ambaye yeye yumo ndani miaka 9, mkewe alipata stroke, tukampeleka hospitali ya Mloganzila. Amekaa kule kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu, na matibabu pale alikuwa average yake ni kama shilingi 200,000 kwa siku. Amefariki tarehe 10. Mpaka anafariki alikuwa anadaiwa pale shilingi milioni 21 na laki nane na kidogo ili kuweza kuchukua mwili. Ya juhudi zimefanyika pale. Na hili niseme kwamba nitumie fursa hii yani kuonyesha kwamba serikali yetu inatakiwa iangalie kwa makini sana katika masuala haya ya serikali, hospitali ya serikali kuwatoza wananchi ada, kwa sababu hospitali ya serikali haipaswi kabisa kuwatoza Watanzania malipo yoyote. Ni kinyume kabisa na ni kinyume na haki, sababu hospitali inatokana na kodi za wananchi. Kodi za wananchi ndio zinajenga hospitali, ndio zinanunua ultrasound, ndio zinamlipa daktari, ndio zinazotengeneza miundombinu. Kwa hivyo Mtanzania anapokwenda kwenye hospitali ya serikali aishalipia kila kitu. Kwa hivyo anapokwenda pale ukamtoza pesa ni kwamba unamuuzia huduma ambayo ameshalipia. Haya ni kinyume kabisa na serikali. Nigusie tu hivyo, baadaye tunaweza tukapata muda tukazungumzia swala hili la hospitali za serikali, yani kutoza kodi, kutoza malipo. Maana sasa hivi zimekuwa zenyewe zinafanya biashara, lakini unamuuzia mtu kitu chake mwenyewe alafu unamuuzia. Ni kinyume kabisa na ubinadamu na ni kinyume kabisa na sheria.
Kwa hao ambao wamebakia magerezani mpaka hivi sasa, nini jitihada ambazo mnazifanya?
Jitihada zinazoendelea ni hizo. Kwanza tunawapa huduma za kisheria, lakini pia wao wenyewe pale waliopo magerezani tunakwenda kuangalia, kwa sababu mara nyingi wanakuwa kama binadamu, wana haja ambazo ziko nje ya uwezo wao. Kwa mfano matibabu, wanafika wanaumwa, na hospitali zetu zinajulikana, hizi tu za nje hazina vifaa, hazina madawa. Sikwambii zile zilizopo gerezani, zile zinakuwa zina udhaifu mkubwa sana, wanakuwa na upungufu wa madawa na kadhalika. Sasa mara nyingi huwa tunakwenda kule tunawahudumia, ingawaje katika hii huduma tunayotoa huwa hatuipeleki kwa wale mashehe tu. Sisi katika magereza Shura ya Maimam, na katika ile swali lako ile la huduma niseme kwamba Shura ya Maimam sio kwamba katika huduma tunazotoa ni pamoja na kwenda kuwasaidia wafungwa gerezani bila kujali dini, mara chungu mzima. Na ukienda katika magereza, uongozi wa magereza, utakuta ripoti ya Shura ya Maimam iko hivyo kwamba mara nyingi tumepeleka misaada katika magereza, chakula, vifaa, nguo na kadhalika, kwenda kuwasaidia wafungwa. Au nikirudi katika ile eneo maalum uliouliza la wale mashehe, tunawahudumia wao wenyewe kwenye mambo ya matibabu, sheria, lakini hata familia zao. Huyu mmoja ambaye alikuwa hospitali tumemgharimia na tumetoa, na wengine pia tunaenda kuwasaidia vile vile. Ambavyo vilitakiwa kuwatumikia wananchi, si ndio? Mwelekeo wake mkubwa unakuwa ni kuwatumikia watawala, yani kuwatumikia viongozi waliokuwepo madarakani.
Hata haya mambo unaona kwa mfano ya utekaji na nini, yani kama ingelikuwa wanatekwa ni watoto wakubwa, hivyo vyombo vinavyostahili kulinda usalama wa raia ungeviona vingefanya kazi. Kama waliotekwa wanaotekwa ingekuwa ni watoto wa mawaziri, watoto si wa katibu wakuu na nani ndio wanaotekwa, familia zao katekwa mke si wa waziri nini, hivyo vyombo vinavyostahili kulinda usalama wa raia ungeviona vingefanya kazi ile inastahili. Lakini kwa sababu haya mambo yanaendelea kuwagusa watu wa kawaida wa chini, hakuna hatua yote ambazo za msingi. Kwa hivyo sisi ya kwamba vile vyombo ambavyo ni vilipaswa kuwatumikia wananchi, basi vinaonekana vinapaswa kuwatumikia wale watawala waliokuwa madarakani na sio kuwatumikia wananchi. Hata ukiangalia kwenye mapato ya serikali, yani sehemu kubwa ya yale mapato ya serikali hayarudi kwa wananchi, yanaingia kwenye matumizi ya watawala wenyewe kule. Ndio maana unakuja ukuta kwamba yani huko hospitali hakuna vifaa vya kutosha, lakini wananunua magari gari milioni 500. Yani yale mapato ya nchi badala ya kuwatumikia wananchi yanatumikia zaidi. Yani sisi tunawahudumia watawala badala ya watawala kuwahudumia wananchi. Ndio mfumo ambao uliojengwa hapo kwetu sisi.
Na hiyo niliona Profesa Tibaijuka alisema kwamba kwa mfano China viongozi wanahudumia wananchi, lakini sisi huku asilimia kubwa wananchi wanahudumia viongozi.
Ya, alizungumza kitu ambacho ni kweli kabisa ukiangalia. Kweli kabisa. Kwa mfano hii nimekuelezea swala la afya. Swala la afya, ukienda pale hospitali watu wagonjwa wa figo kwa hospitali ya serikali wanataka kulipa zaidi ya 200,000 kwa siku. Si ndio? Na natakiwa kwa wiki mara mbili. Kwa hivyo wanakwenda kwenye karibu 400,000, si ndio? Lakini kutokana na uhaba wa zile mashine. Sasa ukiangalia zile mashine ni bei za kawaida tu. Sidhani kama zinazidi milioni 20. Kwa nini ununue magari makubwa usinunue mashine zikawasaidia watu? Ukanunua gari ya bei ya kawaida tu kwa ajili ya waziri, lakini fedha iliyobakia ukanunua mashine kwa ajili ya kusafisha figo za wagonjwa na watu wakasafishwa figo bure. Lakini kwa sababu mfumo wetu sisi ni wananchi kuwatumikia watawala, kwa hivyo wao ndio waangaliwe kwanza hali zao za maisha ziwe nzuri, heshima yao iwe kubwa na kadhalika na kadhalika. Kile kidogo kitakachobakia ndio nyinyi mnaambulia katika hiyo hali ambayo pengine hakitoshelezi na kadhalika na nini. Ndio mfumo wetu tulionao, tatizo hilo.